Kwa bie bwana wangu, ndiyo ni Bwana lakini si Mwokozi. Ni Bwana si Mwokozi. Na ukipotea juu ya bwana wa dunia utakuwa umejipoteza mwenyewe. Unatii bwana wa mwili, unashindwa kutii bwana wa uzima wako. Asiku utakufa, unaenda mkaburi analia kwa kujifanyisha. Hii ni masantima za mwili, analia jamani, kama angelikuwa analia bie, hangelioa siku inapita. Alikufa na unaolewa mwingine na unaoa mwingine. Ilikuwa nini? Hii ni mambo ya kupita, maana mbinguni hakuna ndoa. Jisumbushe juu ya ndoa, lakini mbinguni hakuna ndoa. Na kuna wengi siku hizi watapotea juu ya ndoa. Kuna wengine wanakana Yesu, imani ya kweli, kwa sababu ya kuolewa wala ya kuoa. Sasa itakuwa ni ajabu kwenu. Unakataa maisha ya uzima kwa sababu ya maisha ya dunia ya muda. Manake maisha ya dunia ni ya kitambo, ni ya muda. Wanaita la vie éphémère. Ni maisha tu ya ovyo, ni maisha ya bure, ni maisha ya viozo. Upende usipopenda hautabakia kuna kauka, siku moja utapita. Tunakuwa tunasema hayati fulani, hayati, hayati, marehemu fulani. Kuna mwanaume mmoja tu mwenye alibeba kifo na akaacha kifo, anaitwa mwana pekee wa Mungu. Yeye anaitwa ufufuko na uzima, anaitwa ufufuko na nini? Na uzima, ufufuko na uzima. Maana wote wanaokufa ndani ya Yesu wana matumaini ya ufufuko na uzima, wana matumaini ya ufufuko na uzima. Maana yeye waliomwamini anaitwa ufufuko na nini? Na uzima. Na anayeishi na kumkubali hatapotea kamwe. Hatuko Yesu juu ya kuvala makoti na kupanda magari na maavyo na kujenga manyumba mazuri. Cha msingi ya zaidi, heritage kubwa tuko nayo, faida kubwa tuko nayo, haiko magari, haiko kuvala mzuri, haiko kununua magari, haiko kujenga manyumba, lakini uzima wa milele, uzima wa milele. Injili hii lazima ifike kwa wazungu ya kwamba teknolojia inaweza endelea, lakini si uzima wa milele. Mwanaume mmoja anaitwa Yehoshua Amashia, huyu ndiye uzima wa milele. Na mwenye anakataa vinakuona, utajisikilia mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Verset 17 inasema, Dieu en effet n'a pas envoyé son fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. C'est-à-dire, le sauveur de l'humanité, ce n'est pas la technologie, ce n'est pas l'Amérique, ce n'est pas la Russie, ce n'est pas la Chine, ce n'est pas miungano, les unions, hapana, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Le sauveur de l'humanité, le sauveur du monde s'appelle Jésus-Christ. Jésus-Christ, Jésus-Christ, Yehoshua Amashia.
Amen.
Jean 14:6 inasema Yesu anajipiga kifua, mimi ni njia ya kweli, sio ya uongo, ya kweli. Hii njia ya Yesu, acha, usitie uongo ndani. Ukimwamini Yesu, acha uongo, usitie ujanja ndani. Yeye ni njia ya kweli. Anasema mimi ni njia, moi je suis le chemin, la vérité et la vie. C'est quelqu'un ne peut pas venir au Père sans passer par moi. Riche ou pauvre, hawezi pita. Hakuna mlango ya kupita. Utapita mlango gani? Na hakuna corruption. Kama Kongo unaweza corrompre, unapita kwa barrière. Mais barrière ya kuendea mbinguni jina yake Yesu. Barrière hii kama Yesu haone wokovu, haone jina lake ndani yako, haone.
Ingia kwa Baba haungie, ni lazima umupitie Yesu ndani ya kweli. Hakuna ujanja hapa. Katika Yesu lazima ujanja upotee. Ninatangazia mtu mmoja, lazima ukiokoka uache ujanja, lazima uache ujanja, uache uongo, uache utapeli, uenende katika kweli. Ndiyo maana akasema Yesu, mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kuna tatizo hapa, kuna wengi wanajua kweli lakini hawaishi kweli. Kuna wengine wamefahamu kweli lakini hawaitumikishi kweli. Lazima ukweli na